Showbiz.
Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, show.
Na imekuwa furaha sana kwetu sisi Showbiz ya ZamaradiTV kupiga story na Chidi Benz. Awali ya yote mimi nataka nifahamu kitu kimoja tu kutokea kwa Chidi Benz. Ngoma ya Dar es Salaam Stand Up, moja ya ngoma kubwa sana ambayo itabaki kwa historia moja kubwa sana kwa Chidi Benz. Nataka tufahamu kidogo ngoma ya Dar es Salaam Stand Up, idea nzima ya ile upikaji kaka ilikuwaje kwanza, na idea nzima kuja Dar es Salaam Stand Up ilitokaje kwanza?
Kawaida tu nilikuwa niko studio na nikafikiria kufanya kitu ambacho yani kitaongelea Dar es Salaam na maanake itabakia. Yani hilo jina Dar es Salaam kwa sababu ndo, kwa hiyo itabaki. Napenda majina hayo, napenda mfano Chidi Benz. Unajua Benz tu kwa tumezaliwa Benz lipo na itabaki. Yani umezaliwa unalisikia na utakufa unasikia Benz. Dar es Salaam stand up. Dar es Salaam itabaki tu iwe inasimama, yani stand up Dar es Salaam you stand up, umeelewa? Kwa hivyo itabakia tu hiyo maana, hilo jina, umeona, itabakia. So yeah, nikafikiria tu niandike kitu kama hicho na kitu flavor, kiwepo kitu ambacho hata kama wasanii wengine wapo wamekuwa wengine, lakini mimi niimbe pia Dar es Salaam, umeona? Yes, ibakie Dar es Salaam. Kwamba tunapofanya show Dar es Salaam nafurahi zaidi, lakini pia nafurahi zaidi nikiwa nafanya show Mbeya, Iringa, Tanga, wapi, Mwanza, nafurahi naongelea Dar es Salaam. Yes.
Showbiz.
Nilisema kwamba nikipata nafasi pia nitamuuliza Brother Chidi kuhusiana na Mzee Yusufu kuhusika katika ngoma yake ya Mashallah. Japo ni moja ya ngoma ambayo leo hii yani ya muda mrefu, lakini hata leo hii inaendelea kuishi masikioni mwa watu ambao na muziki. Kuna watoto ambao pengine wamezaliwa hawana muda mrefu sana katika ukuaji wao, lakini wakisikiza ngoma anapata kitu kwamba yo, huyu ni Brother Chidi. Uhusikaji wa Mzee Yusufu kwa mara ya kwanza uliwaza nini mpaka kawepo katika ngoma ya Mashallah?
Ni rafiki yangu mkubwa sana, ni ndugu yangu mkubwa sana, na tulikuwa tunachukua tuzo kila mwaka tunaposhiriki, mimi na yeye, kila mmoja kwenye pati yake, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye ndugu yangu yani, umeona sana. Kwa hiyo tunaelewana sana, kwa hiyo tunazungumza vizuri sana. Kwa hiyo tukaongea, wewe kwa nini hatufanyi kazi? Hem, tunyooshe kitu, unajua tutanyoosha kitu cha maajabu. Kwa hiyo tumenyoosha, na mimi pia napenda kufanya ngoma na watu tofauti, muziki tofauti. Ndio maana nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Banza Stone, nimeimba na Ali Choki. Yani nimeimba na watu wengi kiasi kwamba napenda kubakisha history. Hao ni watu ambao mimi pia nilikuwa nawapenda, umeona, nawasikiliza. Kwa hiyo that's a history, umeona. Kwa hivyo kwa Yusufu ni ndugu yangu sana kiasi kwamba tuliona ubora wake yeye na ubora wangu mimi, tukifanya jambo litakuwaje, ndio ilikuja kuwa hivi. Yeah.
So turudi sasa hivi, ilikuwa uzinduzi wa tamasha moja hapo. Ulikuwa unatamani sana kufanya kazi na moja ya wasanii ambaye still anaendelea kufanya vizuri tokea aanze 2009, nazungumzia Diamond Platnumz, na moja kitu kubwa au shauku kubwa sana ya watu ambao tulitamani uwepo wa ngoma kati ya Diamond Platnumz pamoja na Chidi Benz. Mimi na ngoma katika simu yangu hapa hii mpya, ni moja ambayo ngoma ni ina inspire sana. Niambie ile furaha ya kusikia chorus ya Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza, ulikuwa na shauku pengine ilikuwa ni kama ndoto kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Kwa nini wewe mtoto na mimi nimezaa Diamond?
Yeah, I know, nakumbuka kabisa.
Ukumbuki?
Nakumbuka na
Anyway, Diamond amekuwa inspired na amekuwa happy na ndoto yake ya kufanya kazi na mimi imetimia mara kadhaa, kwa sababu nimeimba naye mara nyingi, unajua. Sasa inakuwa inabidi ufahamu. Nimeimba naye wimbo kuanzia wimbo wake yeye, na nimeimba naye wimbo wangu mimi yeye na AY.
Nimeimba naye wimbo mwingine studio kwa Man Walter. Yani nimeimba naye track kadhaa. So kufanya naye kazi hii, kama ulisikiza vizuri, ni kwamba yeye ndo amesema nilienda studio nikakuta nyimbo yako, nikasema naanzweka wimbo kwa brother, si ndio? Yeah, so ni yeye ndo yuko amependezwa maana yake, umeona? Ila mimi nime appreciate na nimependezwa pia kwa sababu yule msanii mkubwa, mtu kufanya naye collab sio rahisi, ni ngumu, lakini kwa mimi amefanya chorus yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Nashukuru kwa hilo na Mwenyezi Mungu amuongezee nguvu na moyo huo, na mipango ipo na vitu vitakuja vingi. Kuna plani nyingi ambazo yuko nazo na hope zitafanyika vizuri na tutasogea.
Swali langu hili lingine ni hapa. Nyimbo hii ya Chidi Benz featuring Diamond, kuna digital platform nyingi sana zipo hii nyimbo. Wakati mimi na download nimekuta ziko sehemu nyingi sana katika upande wa YouTube. Nikauliza Blaza ananufaika vipi na hii nyimbo kwa sababu nyimbo ni kubwa.
Nanufaika kwanza, cha kwanza kwamba ni Diamond Platnumz yupo kwenye wimbo, nanufaika peke yake. Kunufaika kwengine hiyo iko ofisini. Yeah.
Okay, sawa, ongea na mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Zamaradi.
Hey, bwana tuko pamoja sana. Respect kwa Zamaradi. Mimi nampenda sana Zamaradi pia kwa sababu piganaji sana, mwanamke mfupa yule. Yeah, kwa hiyo ZamaradiTV, love and respect, peacefully love kwa my young brother hapa, love kwa the camera. Tuko pamoja sana. Nafikiri next nitaitwa ofisini tuje tulipige yani lile zama lenyewe lile.
Tunamalizaje sasa? Kwa ngoma gani yote? Malize hiyo.
Sasa hatuna redio hapa.
Show, show, showbiz, show, show, showbiz, show, show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa, pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa ZamaradiTV.
Washa TV yako, fumba macho yako, tupige mastori kibao, waambie wenzako, waite jamaa zako kipe.